Ya Bungoma wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutimiza ahadi walizotoa hasa kuhusu madaraja ya eneo hilo, wakihofia kuendelea kutaabika wakati wa msimu wa mvua unapobisha hodi. Wakizungumza baada ya uzinduzi wa ukarabati wa barabara ya Cereal Board mjini Bungoma, huku wakiongozwa na mwakilishi wa wadi Cornelius Makano, wamesema kuwa kati ya daraja 25 zinazounganisha eneo hilo ni maeneo na maeneo mengine ni daraja tu moja ambalo limejengwa kwa kiwango hitajika. Wamesema kuwa juhudi hizo zitakuwa afueni kwa uchukuzi, huku wakilalamikia ukosefu wa usalama kutokana na visa vya wizi kuongezeka eneo hilo.
Daraja 19, na hivi vile tunaongea hivi tumepata moja, tulipewa moja kaunti yetu ya Bungoma kupitia kwa gavana wetu Lusaka alitupatia daraja moja nzuri sana kule chini. Ninatumai ya kwamba hii itakapoisha na niende nikae na yeye kwa hizo idadi ya ama katika idadi ya hizo daraja ya mwaka huu ama mwaka ujao, hata kama zitakuwa chache kidogo, ninaomba ili atuconsider kama sisi Khalaba tupate hapa daraja. Na serikali kuu ilikuwa imetuahidi karibu daraja 5, bado tunangoja. Ninaomba, ninarai hata spika wetu Mheshimiwa Wetangula alikuwa amepromise ya kwamba Khalaba tutapata daraja 5. Nina imani ya kwamba hajasahau na anaenda kutupatia hizo daraja 5, na kama tutapewa hizo daraja 5, najua hii itakuwa mmoja wa hizo daraja.
Ile tunatumai na tunaomba ni kwamba pia aweke nguvu kidogo, aongezee, tuwekewe daraja hapa, kwa sababu hii ni shortcut ya kusaidia hata watoto wetu kwenda shule hapa Khaoya, wengine wenye wanasoma hapa ng'ambo. Na tukiwekewa hapa daraja, tunajua wengi wetu na wengi hata wa ng'ambo pale ambao ni majirani zetu watafurahia sana.
Naomba Mheshimiwa culvert ziwekwe na kidogo pia wale barabara itaguza kidogo kidogo wakubali, kwa sababu wanapo maendeleo lazima pia ukuwe na kuza kidogo.
Kitu ambacho ningesisitiza sana, saizi tunakosa tu ni mulika mwizi. Kuna uhalifu mwingi sana katika area hii. Hata mheshimiwa leo hapo, jirani yangu hapo juu amebomolewa nyumba juzi, na kuomba tu baada ya hii njia usitusahau mheshimiwa, tuletee mulika mwizi.
Na kwingineko, mtazamaji wa uguzi.